Wapendwa mnaotufuata, wapendwa tulio pamoja katika somo letu hili kuhusu manunguniko na huzuni katika moyo, ambaye ni adui wa uamsho, ni adui wa maendeleo ya kiroho katika maisha yetu. Tunaweza kujiuliza swali hili, tufanye nini basi ili tusiwi na manunguniko katika maisha yetu? Tufanye nini? Ni swali. Inabidi tukatae manunguniko na tukatae kunungunika, hasa kwa vitu ambavyo tunahakikisha ya kwamba hatuna uwezo juu yake. Kuna vitu vinaweza kukufikia, lakini unaona kama ni zaidi ya mawazo yako, ni zaidi ya uwezo wako, ni zaidi ya nguvu zako, hauna jibu juu ya hiyo. Inabidi kuacha kunungunika, sababu manunguniko yenyewe haitaleta jibu. Kataa kunungunika, acha kunungunika, lakini mtegemee Mungu. Huku ukiacha kunungunika, ukumbuke vizuri ya kwamba Mungu iko juu ya kila kitu, na ni Mungu ambaye anapaswa kutimiza mapenzi yake kamilifu katika maisha yako. Mungu ana uwezo juu ya kila kitu, iko na control juu ya kila kitu, na mapenzi yake ni yale aliyotamka kwako, ni yale aliyopanga kwako, ni yale aliyokusudia kwako, ni yale aliyokujulisha hata mengine. Akasema mapenzi yangu kwako wewe mwanangu ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi. Akakujulisha. Ujue kwamba ni yeye iko juu ya kila kitu na ana uwezo juu ya kila kitu na iko tayari kutimiza mapenzi yake kamilifu juu yako. Kile chote alichokipanga, kile chote alichokikusudia, jua na uhakikishe ya kwamba Mungu peke yake anaweza kukitimiza jinsi alivyokipanga. Na inabidi ufanye nini tena? Inabidi uwe na tegemeo sana, ukimwamini Mungu ya kwamba yeye anaweza kukulinda vizuri katika ushirika ulio nao pamoja naye katika Yesu Kristo. Uwe na hiyo imani kwamba Mungu anakulinda katika huyo ushirika ulio nao na Mungu katika Yesu Kristo. Tunajua kwamba ingawaji mabaya yote yanaweza kutokea, lakini atulindaye sana ni Mungu, atufichaye sana ni Mungu. Lazima tuwe na hiyo imani kabisa, tukatae manunguniko ndani ya moyo, lakini tuamini ya kwamba Mungu peke yake anaweza kutulinda katika nyakati hizo, huku tukiwa katika ule ushirika pamoja na Mungu ndani ya Yesu Kristo. Na katika huyo ushirika pamoja na Mungu ndani ya Yesu Kristo, hapo tuna uhakika wa kulindwa salama ya kutosha na kusitoangamia. Na kingine, inabidi tuhakikishe kuinua macho yetu na kumtazama Kristo wakati wa shida, wakati wa